Zidisha akasema na lugha, wengine hata lugha zenu hamjui, mnajaribu hata nasema lugha hii hauwezi. Wewe Kiswahili sio lugha yako, Kiswahili ni lugha ya taifa. Utamaduni wako ndio chako, Kiislamu ndio chako, Mwenyezi ndio chako na lugha. Wakasema wengine wanakataa mpaka lugha zao, wanaingia lugha zingine. Wakasema wamesimama mbele ya kiti, kumbe kuna msafara utakuwapo ambao watu wote tunaitwa ili tuelekee huko mahali ambako Mungu amekusudia tuende, na wewe utakapokufa utahesabiwa na kabila lako, lakini kuna kabila la watakatifu na kabila la watenda dhambi huko mbele ndio utajiteua. Sasa wewe angalia kabila lako litakuwa kama unalikataa hili hapa, hilo huko wote utalipatapataje? Kama hili unalikataa huko wote utalipataje? Na nani atakayekupa? Akutafutie nani? Unafikiri unavyoiba hapa na huko utaiba? Angalia na hali yako, angalia na mwenendo wako. Baba yetu hapa amemaliza mwendo, safari amemaliza, tumebaki sisi. Mimi napenda sana leo uchague uko sehemu gani kati ya watakaoingia na wasioingia. Wengi hapa siku hizi hata wataki kanisani, wasikitini hawataki. Watu wanagombana tu kwa ajili ya madhehebu na dini. Wewe bwege nini? Unagombana na mambo ya dini, unagombania dini, unagombania madhehebu. Na hapa bwege sio kutukana, hata kule yupo mbunge bwege. Unagombania mambo ya dini na madhehebu. Dhehebu litakufikisha wapi wewe? Dini ikufikishe wapi? Na siku moja nilisema hata kama mnabaguana katika dini, lakini watu mnaposana na kuzaana, wa dini hii na dini hii, wa dhehebu hili na dhehebu hili, mnalala pamoja, mnakamatana ugoni, mnalewa pamoja, wa madhehebu tofauti na dini tofauti. Sasa kulala mnalala, lakini imani mnabaguana, sio ushamba.